Hussein alayhi salam. Mwenyezi Mungu katika Quran anatuamrisha Surat Nisa juzu ya 6 aya ya 148. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl. Mwenyezi Mungu hapendi uovu uenezwe kwa maneno, kwa kauli, kumfedhehesha mtu, kutoa aibu za watu, kumshtaki, kumlani, kumshutumu, kumvunjia heshima. Mwenyezi Mungu haturuhusu. Illa man dhulim, ila kwa mwenye kudhulumiwa. Aliyepatwa na dhulma ni halali kwake kumshtaki aliyemdhulumu. Sisi hapa tunakusanyika kutaja, kukumbuka ile dhulma ambayo amepatiwa Imam Hussein alayhi salam, aliyodhulumiwa na watawala wa Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Angalieni siku ya Ashura Karbala, Imam Hussein alayhi salam anahutubia jeshi ya Yazid, anawaambia ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, la taqtuluni, msijitolee kuniua, kwani alastu ibnu binti nabiyikum, je, mimi sio ni mwana wa binti wa mtume wenu? Wa ibnu wasiyihi awwalil mu'minina billah, na mwana wa wasii wa mtume. Wa alaysa Hamza sayyidu shuhada ammu abi, na je Mtume sallallahu alayhi wa alihi hajatamka Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli al-janna, Hussein ni mmoja wa mkuu wa vijana wa peponi. Sasa wewe kama ni Muislamu, vipi utaingia peponi wakati unataka kumuua mkuu wako? Kama hamniamini, in saddaqtumuni wallahi ma ta'ammadtu al-kidhba mudh alimtu anna Allah yamqut alayhi, mimi sijasema uongo tangu kujua ni kosa kubwa, ni dhambi kubwa mbele Mwenyezi Mungu kusema uongo. Nimetamka hadithi ya Mtume, in kadhabtumuni fafikum man in sa'altumuhu akhbarakum, basi kama hamnisadiki waulize wale masahaba ambao wapo hai wamemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Muulizeni Jabir bin Abdullah al-Ansari, muulizeni Abu Sa'id al-Khudri, muulizeni Sahal bin Sa'd al-Sa'idi, muulizeni Zaid bin Arqam, muulizeni Anas bin Malik. Hao wote watakwambieni kwamba mimi ni mkuu wa vijana wa peponi. Na hoja gani kutaka kujiua? Ama fi hadha hajiz lakum an safki dami, je, mambo hayo, hadithi hiyo sio dalili ya kutosha, hoja ya kutosha kuzuia mtu Muislamu asimwage damu yangu? Wamekaa kimya. Je, akawauliza, afatashukun anni ibnu binti nabiyikum, na shaka kwamba mimi ni yeye ni mwana wa binti wa mtume wenu. Wallahi ma baina al-mashriqi wal maghribi ibnu binti nabiyyin ghairi fikum, tembeni kote kati ya mashariki na magharibi ulimwengu hutamkuta mwana wa binti wa mtume wenu ghairi. Kama hamjakubali kwamba mimi mwana wa binti wa mtume, kama ni Muislamu tu, kwa hoja gani, kwa dalili gani mnataka Kisasi, nimemuua nani? Leteni dalili zenu. Nimeiba mali ya nani? Nimemjeruhu na nimemuudhi na nimemdhuru nani? Mnataka kuchukua kisasi kwangu? Hawajakuwa na jibu, bali wamemdhulumu. Wamemdhulumu vipi? Dhulma ambayo walitenda jeshi hii, wamemkatia maji ambayo ni haki ya kila binadamu, bali haki ya wanyama pia. Wamekusanyika jeshi kubwa ya watu zaidi ya 30,000, askari 30,000 kwa ajili ya wangapi? Mashuhada 70 na kitu tu, au zaidi labda 100. 30,000 kwa 100, yani kwa kila mmoja wa wafuasi wa Imam Hussein alayhi salam wako askari 300. Dhulma ya kutoa hujuma ya wote pamoja badala ya kupigana moja na moja. Dhulma kutumia panga na mkuki na hata mawe pamoja wote. Dhulma wa kukanyaga mwili zao na kuwatumia farasi. Dhulma ya kupora mahema, dhulma ya kuunguza mahema, dhulma ya kuchinja vichwa na kuwatembeza. Ilianza wapi hii dhulma? Ilianza wakati Bani Umayya wakaanza kuteua matawala ambao ni jeuri, wakaanza kuingiza bid'a, wakaanza kuleta ufisadi, wakaanza kuleta uadui na Ahlul Bayt, wakaanza kutawala na nguvu na dhulma. Wewe huna haki kuuliza kwa nini huyu anaiba mali ya umma. Ukishtaki unashikwa, unapigwa, unauliwa. Angalia Hani bin Urwa, sahabi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi, wakamchukua kule Darul Imara Kufa, wakamfunga, wakamchinja, wakaburuza mwili wake mjini. Angalia Qais bin Mushir, wakamchukua juu ya mnara Darul Imara, wakamtupa chini. Angalia Muslim bin Aqil, wakamchinja kule juu Darul Imara, kumchinja Muislamu ambao ni Bani Hashim, ni Sayyid bin Sada, wakatupa mwili wake chini. Abdullah bin Yaqtur wakamrusha na tupa kutoka mnara, akafika chini, alikuwa hai, wakaja wakamchinja. Ni ubeberu, ni dhulma. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man dhulim. Hii ni dhulma. Imam Hussein alayhi salam akasema, nyewe Waislamu mbona mmekaa kimya? Je, hamjamsikia Mtume akasema, man raa minkum sultanan jairan nakithan li ahdi llah mukhalifan li sunnati rasulillah ya'malu fi ibadillah bil ithmi wal udwan. Nyie Waislamu mkimwona mtawala yoyote ambao ni jeuri, ambao anavunja sheria ya Mwenyezi Mungu, anapinga sunna ya Mtume, analeta bid'a, anatawala na dhulma, na nyie mkikaa kimya, kana haqqan ala Allahi an yudkhilahu mudkhala, basi haki Mwenyezi Mungu atampeleka nafasi ile ile ambayo atampeleka huyu mtawala dhalim na jeuri. Islam, Quran, Mtume, mwana wa Mtume. Funzo kubwa ya Karbala na hii, la tadhlimun wala tudhlamun, msiwadhulumu wengine wala msidhulumiwe, wala msidhulumiwe, msikae kimya wakati mnaona dhulma. Funzo kubwa ya Karbala. Labbaik ya Hussein,
Labbaik ya Hussein,
labbaik ya Hussein,
labbaik ya Hussein.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi katika Qur'an anatukumbusha, Uhai wake na baada ya kufariki kwake, kumuudhi kwa kauli, kumuudhi kwa vitendo, kumuudhi kwake binafsi, kumuudhi, kuwaudhi familia yake pia. Wewe ukiwa na amir au mtawala, humuudhi yeye mwenyewe, lakini unamshika mtoto wake unampiga, unamuudhi yule amiri, kumuudhi mtume kwa njia ya familia yake. Yoyote ambao wanamuudhi mtume, laanahumullahu fi dunya, Mwenyezi Mungu atawalaani duniani moja, wa fil akhirah pili, wa a'adda lahum adhaban muhina, na amewaandalia adhabu ya kuwafedhehesha siku ya Kiyama. Sisi hapa tunatamka labbaik ya Hussein, tunatamka la'natullah ala dhalimin, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuongoza, lazima mtamke. Ukikaa kimya, dhalim anasambaza dhulma yake. Leo ulimwengu kila mahala ukiona dhulma, mfuasi wa Hussein anaamka, anatamka, anashtaki dhulma, anachukua hatua kila ambacho inatakiwa dhidi ya dhulma. Ashhadu annaka qad aqamta as-salata, nashuhudia kwamba wewe Imam Hussein umeimarisha sala. Vipi? Jeshi ya Yazid pia walikuwa wanasali sala ambayo inatuambia kwamba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tunamwabudu Mwenyezi Mungu tu, hatumwabudu mtawala yoyote ambao wanatudhulumu. Sala ambayo tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sura Al-Ankabut, Mwenyezi Mungu anasema sala ambayo inakuzuieni kutoka maovu. Hii sala gani ambayo inaturuhusu tumdhulumu mwana wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi? Hussein ameimarisha sala, wa ata zakata, zakata ambayo ilete uadilifu. Ni dhulma gani mali ya umma inatumika kwa ajili ya Bani Umayya tu? Wa amara bil ma'ruf, na ameamrisha mwema, wa naha 'anil munkar, na kila dhulma amepinga naye. Wajahada fillahi haqqa jihadi, na mwisho akajitolea na akatoa qurban al-azim liajli al-islam, liajli al-haq wal-adl wa liajli al-Quran wal-kitab wal-rasul. Labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.